Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize. Ni kwamba wadau mbalimbali ambao ni wafuatiliaji wazuri wa kazi za mziki ambazo zinaachiwa hapa Bongo, wapo wengi na tunaelewa kabisa kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wana influence kubwa, kitu ambacho kinamfanya au ni moja kati ya wasanii ambao wanafuatiliwa kwa karibu sana. So Harmonize bwana, tunafahamu kabisa kwamba hivi karibuni ameachia album ambayo kiukweli imevunja rekodi. Jamaa ametisha sana. Ameachia album ambayo ameidedicate kwenda kwa Mheshimiwa Rais, lakini hiyo album bwana imepelekea Harmonize kuvunja rekodi kuwa msanii wa kwanza kabisa hapa Bongo, ambapo show yake ya uzinduzi wa album imehudhuriwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namzungumzia Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Alihudhuria bwana mnamo tarehe 25 mwezi wa 5, juzi tu hapo katika uzinduzi wa album ya Konde Boy. So Harmonize bwana mule katika album hiyo ameweka ngoma 10. Ameweka ngoma 10, mbili tuko nazo very familiar, tunazifahamu, lakini hizi nyingine ni mpya kabisa. So ni album ambayo kama nilivyosema hapo awali amededicate kwenda kwa Mheshimiwa Rais, which means kwamba Konde ameimba nyimbo za kusifia kazi ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ambapo katika hiyo album bwana kuna track list ya ngoma 10, nataka nikutajie hapa hizo ngoma chapchapu. Na katika hizo ngoma ambazo zipo bwana, namba 1 kuna hii hapa inaitwa Tunatamba Naye, namba 2 Anatekeleza, namba 3 Samia Tena, namba 4 Tanzania, namba 5 Mama Anajenga, namba 6 inaitwa Mama Teacher, namba 7 Kazi Iendelee, ambayo hii ni ngoma ambayo ndio kolabo pekee ambayo ipo katika hii album, ambapo hiyo Kazi Iendelee ni namba 7 ameshirikiana na Awilo Longomba. Lakini pia namba 8 inaitwa Tuvushe, namba 9 inaitwa Na Nusu, namba 10, ngoma namba 10 katika album hiyo inakwenda kwa jina la Wanajisumbua. Umeona bwana, ambapo katika hizo ngoma bwana maproducer tunawafahamu ni B-Boy Beats, The Mix Killer, G Wright, Man Water pamoja na Wambanga. So hao ndo maproducer wa hiyo album. Na kiukweli album bwana imepokelewa vizuri sana mpaka sasa hivi inapatikana katika platform zote, lakini kitu ambacho kimetokea leo ni kimeibua controversy kidogo, kwa sababu tumeshazoea hizi habari kuripoti kumuhusu Diamond Platnumz kwamba ndiye msanii hapa anayeongoza kwa shutuma za kwamba ana sample ngoma za wasanii wengine. Umeona hususan kutoka South Africa na Nigeria. Umeona, lakini Harmonize sio mara nyingi sana huaga tunazungumziaga kuhusu yeye kuhusiana na swala la kusample beat za wasanii wengine, lakini this time around katika album hii kuna ngoma hapa beat inaonekana iko sampled na hata flows ambazo zipo humo ndani nazo pia ziko very sampled, na ni ngoma ambayo ya kitambo sana ambayo watu wengi sana walikuwa wanaipenda. Harmonize ni kama vile ameisample. Umeona bwana? Na hajasample labda kwa mtu ambaye labda ni rivalry wake au ni mtu ambaye kwa mtu ambaye labda ana ushindani naye kwa namna moja au nyingine. Hapana, amesample kutoka kwa msanii ambaye ana ukaribu naye mkubwa sana, yani ni kama rafiki. Nadhani labda walizungumza wakaamua wafanye hivyo. Msanii pekee ambaye pia ameshirikishwa katika albamu hii ya mziki wa Mama Samia ambayo Harmonize ameitoa hivi karibuni. Hapa namzungumzia msanii ambaye ameshirikishwa na Harmonize katika ngoma namba 7, ngoma inayofahamika kwa jina la Kazi Iendelee, ambayo ameshirikiana na Awilo Longomba. Umeona bwana, so ni biti ya Awilo Longomba ya miaka mingi iliyopita, nadhani mimi tokea mwaka 2003 hii ngoma mimi nilikuwa naisikia. Sasa katika hii album pia kuna ngoma ambayo Harmonize ameimba, ukisikiliza biti inafanana kabisa na ngoma hiyo ya Awilo Longomba. Very popular song kutoka kwa Awilo Longomba imekuwa sampled na Harmonize. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo zile shutuma ambazo tulikuwa tunazungumzaga sana kuhusiana na Diamond, this time around watu wamekuja kuzidondosha pia kwa Harmonize wakidai kwamba ameisample ngoma ya Awilo Longomba ambayo inafahamika kwa jina la Monyente. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka usikilize kwanza kionjo cha wimbo wa Awilo Longomba, Alafu nitakusikilizisha pia kionjo cha wimbo wa Harmonize. Lakini kabla hujafika mbali, nataka nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Lakini pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kuweka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So back to the point, nataka kwanza usikilize kionjo cha ngoma ambayo inadaiwa kwamba imekuwa sampled na Harmonize kutoka kwa Awilo Longomba. Yeah, so hicho ndo kionjo cha wimbo wa Harmonize, wimbo wa Awilo Longomba ambao umekuwa sampled na Harmonize katika ngoma ambayo inapatikana katika album ya Harmonize ambayo ni hii hapa ngoma yenyewe.
Mambo ni sawa, shetani alaniwe.
Yeah, nadhani sasa utakuwa umesikia hiyo back beat ambayo inasikika, basi hiyo inafanana kabisa na ngoma ambayo nimetoka kukupigia hapo ya Awilo Longomba. Sasa tukirudi kwenye mazungumzo ya wadau mbalimbali huko mitandaoni, baada ya hii issue kutokea, watu wengi sana wamekuwa na maoni yao tofauti tofauti, lakini pia imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana mitandaoni. Kuna page kadhaa zimeripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa hiyo sio jambo baya na wala halijaibua mzozo hivyo, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo watu wamevinotice. Umeona bwana? Kwa hapa kuna page wameandika kwamba, kuna page hapa wamekuja kuripoti, wameandika kwamba ukiachilia mbali kutumia melody ya wimbo wa taifa. Hii pia ni point nyingine. Moja kati ya track ambazo zinapatikana katika albamu hiyo hiyo, kuna track ambayo ina melody ya wimbo wa taifa. Kwa hiyo ndio maana pia ni moja kati ya vitu vingine ambavyo watu wamedai kwamba Harmonize amevunja rekodi kuwa ndo msanii pekee ambaye amesample wimbo wa taifa kautia katika album ya Mama Samia. So ndio maana hapa pia kuna page wakati wanaripoti kuhusiana na hii issue wakagusia hiyo issue ya kusample au kutumia melody ya wimbo wa taifa. So hapa wameandika kwamba inasemekana lakini kwamba ametumia melody au amesample wimbo wa taifa. Okay, kuna page hapa wameandika kwamba ukiachilia mbali kutumia melody ya wimbo wa taifa, yani wimbo wa Mungu Ibariki, kwenye wimbo namba 1 kwenye album yake muziki wa Samia, lakini pia Harmonize amepita na sample ya wimbo wa Awilo Longomba unaokwenda kwa jina la Moyente uliotoka mnamo mwaka 2013. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. So baada ya hizo habari kusambaa mitandaoni, kuna page, katika page tofauti tofauti kuna watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Jack Ili Trainer anasema kwamba bwana, hayo maoni yako, maana mfanano mimi sijauona. Kwa mtu anasema bwana, kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba, ameandika kwamba kusample ndio nini? Hayo si ndo maendeleo ya mziki kwa vijana wa kileo? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema dai bwana, nimelia sana kujua hili swala. Huyu anaitwa Mr Masifa amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kama una masikio makavu unaweza usielewe, lakini kuna sample of guitar limepigwa mule mule. Of course kuna guitar kweli ukisikiliza ambao ni iconic katika hii ngoma ya Awilo na katika hii ngoma ya Harmonize pia inasikika. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.